Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button inayosomeka subscribe iliyopo chini ya video yako, na baada ya kufanya hivyo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Na Matukio Online TV tunaendelea kukuletea taarifa zote ambazo zinapatikana ndani ya masaa 24, hata kama zipo chini ya kapeti, basi hapa Matukio Online TV zitafukuliwa na kuweza kuletwa moja kwa moja na wewe ukazipata. Bwana, naweza nikasema kwamba huu mji una mambo mengi sana, kwa sababu kila kitu kwa sasa kinaendelea kuonekana na zile siri ambazo zilikuwa zipo zimefichika basi zitafukuliwa na makaburi yote yatafukuliwa. Wanasema siku zote bwana, watu hawaachani, na huo ndo ukweli. Hilo limethibitika leo hii pale ambapo inaonekana mtu mzima Diamond Platnumz kuonesha mapenzi yake ya dhati kabisa kwa mzazi mwenza Zari the Boss Lady, ambaye kiukweli naweza nikasema kwamba Zari ni mwanamke ambaye Watanzania wengi walitokea kumkubali na kumpokea kama ni wifi yao au shemeji yao. Lakini mimi naweza nikasema kwamba moja ya vitu ambavyo kiukweli Diamond Platnumz anaweza akawa anavipitia ni kutokana pia vile vile familia yake kuonekana wakiwa wanamsupport kwa ukaribu kabisa bidada Zari the Boss Lady, kwa sababu mambo ambayo amekuwa akiyafanya au kuweza kusapoti shughuli ambazo anafanya kijana wao ni kubwa. Lakini pia usisahau kwamba Zari ni mwanamke ambaye aliweza kumpa Diamond Platnumz watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, ili hali kwamba hapo awali Diamond Platnumz alikuwa akipigwa chenga kila siku kukicha. Unahisi ni kwa nini Zari aliamua kufanya maamuzi kama hayo? Kiukweli hicho ndicho kitu pekee ambacho leo hii Zari ameonekana kwamba ni lulu au dhahabu kwa Watanzania wengi ambao wanasapoti muziki wa Diamond Platnumz, pia vile vile wanaosapoti kazi za mtu mzima huyu Simba. Lakini mimi naweza nikasema kwamba ukiachana na hayo, leo hii Simba ameweza kufunguka mambo mengi zaidi, ikiwa kuahidi kuendelea kutoa kila kitu kinachohitajika kwa watoto wake, pia vile vile kwa mzazi mwenza huyo Zari the Boss Lady ambaye yupo huko nchini Afrika ya Kusini. Na tunatambua kabisa kwamba wote Zari ni mlimbwende kutoka nchini Uganda, lakini aliamua kuweka makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini ambako pia shughuli zake zinaendelea. Zari sio kwamba ni kinyonge, yeye hana uwezo wa kulea watoto wake hao. Hebu imagine kwamba tokea mitikasi zote hizo zimetokea, yeye ndiye aliyekuwa akipambana kuweza kuona watoto wake wanakula nini, wanavaa nini. Pia vile vile aliona pale ambapo wanaweza wakawa wanaumwa, yeye akashughulikia swala zima. Zari aliendelea kupambana siku hadi siku. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba ni moja ya vitu ambavyo kiukweli vilichangia kuonekana kwamba Zari ni mwanamke ambaye ni mpambanaji siku zote, hata pale ambapo alikosa msaada basi yeye aliweza kupambana. Leo hii Simba amethibitisha hilo kwamba kwa sasa hayupo tayari kuendelea kushirikiana na mzazi mwenza huyo. Lakini pia vile vile naweza nikasema kwamba Zari ni mwanamke ambaye amekwisha maliza kila kitu. Kwa hivyo kwa sasa ndo maana watu wengi, mashabiki wanaomkubali, wanaopokea na kukubali mziki wa Simba, wanaona kwamba Zari huenda akawa ni mtu sahihi, kwa sababu kwa sasa amekwisha maliza kila kitu. Kwa hivyo endapo atatulia naye basi wanaweza wakafanya mambo mengi na ya msingi. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba kwa wale ambao wanakubali harakati za mtu mzima Diamond Platnumz, pia vile vile kusapoti shughuli za bidada Zari the Boss Lady, wanaweza wakawa kwa sasa zikawa ndizo habari njema kwa upande wao. Lakini ukiachana na hayo, naweza nikasema Diamond Platnumz amethibitisha kuweza kununua gari yake ya ndoto zake, ambayo kiukweli Watanzania wengi walikuwa wakiwa na shauku ya kutaka kujua ukweli wote. Lakini mimi naweza nikasema kwamba kumbe hizi zilikuwa tu ni taarifa ambazo zimejificha, na aina ya mkoko kama huo Diamond Platnumz alishakwisha weza miliki siku za nyuma, kwa sababu alipokuwa huko nchini Afrika ya Kusini na mpenzi wake huyo au mama watoto wake huyo Zari the Boss Lady walikuwa wakimiliki ndinga kama hilo. Kwa hivyo unaweza ukaona kabisa kwamba kwa sasa labda tu afanye masuala mazima ya kuweza kuleta hapa nchini Tanzania na endelee kupiga nao mishe mishe kama ilivyo kawaida. Na wengi tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye akiahidi kitu basi lazima afanye. Pia vile vile ameweza kutambulisha hoteli yake ambayo kiukweli anaendelea kuonesha mchango wake mkubwa kabisa katika jamii. Pia vile vile ameweza kutoa ile ahadi ya kusema kwamba atawalipia familia 500 kila Familia, maana yake atailipia kodi ya miezi mitatu mitatu. Kwa hivyo mimi naweza nikasema kwamba ni bonge moja la kitu ambacho Diamond Platnumz anaendelea kukifanya siku hadi siku. Kiupande wangu mimi naweza nikasema kwamba Simba anaendelea kuonesha uhai wake. Pia vile vile Simba anaendelea kuonesha utofauti. Wengi wamekuwa wakimkubali Diamond Platnumz kutokana na zile shughuli zake ambazo anazifanya, lakini pia vile vile amekuwa ni mchango na amekuwa na mchango na msaada mkubwa katika jamii. Leo hii dunia inapitia katika janga kubwa kabisa, lakini kwa nchi yetu ya Tanzania pia vile vile tunapitia hilo swala, lakini Diamond Platnumz ameamua kutoa mchango wake na kuonekana kabisa kwamba kwa sasa yeye ameguswa kwa namna gani. Nini maoni yako kuhusiana na hilo? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe, fanya hivyo ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Baki nasi Matukio Online TV, asante sana.